Maandalizi ya sherehe ya Eid al-Hajj yameanza, ambapo kijiji cha kulea watoto yatima cha SOS kilichopo kata ya Mahina jijini Mwanza kimepokea msaada wa chakula na mboga pamoja na mahitaji mengine, hii ikiwa ni sadaka kwa ajili ya kusherehekea sikukuu hiyo. Msaada huo umetolewa na msikiti wa Ibadhi ukiongozwa na imamu wa msikiti huo Sheikh Nuh Othman.
Tunaelekea kusherehekea Eid al-Adha, lakini hatuwezi kusherehekea wakati watoto wetu wana njaa. Sasa wito na utoa kwa yoyote mwenye kuona hili ajue wajibu wa kuwalea yatima na kuwasaidia ni jambo ambalo Mungu alitilia mkazo, na sisi tutapata mafanikio ya hapa duniani na kesho akhera endapo tutawasaidia hawa watoto, kwani watoto hawa ni wajibu kulelewa na kila mmoja wetu, wala sio wajibu wa mtu mmoja. Inshallah tunawashukuru viongozi wanaosimamia kituo. Mungu alipe kila la kheri kwa juhudi nzuri zinazofanywa hapa za kuwakusanya watoto sehemu moja, na wao wasikate tamaa, kwa sababu ni mizani yao italipwa hapa duniani na kesho akhera. Kwa hiyo huu ni wajibu wa kila mmoja wetu, wajibu wa Tanzania wa imani mbalimbali kuwalea watoto yatima. Mungu alipokuwa anaagiza katika Qur'ani na hadithi ya Mtume mwenyewe hakuainisha kwamba yatima wa aina fulani, wa dini fulani. Yani yatima ni wajibu kulelewa na jamii nzima. Huu ni wajibu, na wajibu huu una thawabu nyingi sana. Hali ya yatima inajitokeza kwa yoyote atakayekuwa, ima kwangu mimi, ima kwa wewe ambaye unaotizama kipindi hiki au unaosikiliza, kwa sababu yatima inatokea wazazi wametoka katika dunia, mtoto anabaki hana wa kumlea. Kwa hiyo wajibu wa kulea wale yatima ni jamii nzima wa Tanzania wa imani mbalimbali, na mnapomlea yatima mkamwangalia vizuri, ndio njia ya kushuka baraka za Mwenyezi Mungu, ndio njia nyinyi kupata mafanikio.
Mimi napenda kutoa ushauri kwa Waislamu wengine wote kwamba waangalie ya kufanya, yako muhimu sana ya kufanya. Tusikie gombana misikitini, gombana madaraka tu. Tukae tuangalie jamii ambayo inatuangalia baadaye, kwa sababu siku ya kiyama tutaulizwa, je, hii jamii mmeishughulikiaje? Hawa watoto yatima mmewashughulikiaje? Kwa hiyo tusikae misikitini kugombana tu, tuangalie vitu vya msingi pia. Ambavyo ni kama hivi ambavyo tumefanya leo.
Naye mkurugenzi wa kituo hicho Mwalimu Kananja Crescent akashukuru kwa niaba ya watoto.
Tunaomba tu mfahamu kwamba haya si maeneo mazuri sana au bora kwa makuzi ya mtoto. Anahitaji pia aina nyingine za malezi mbadala ambazo nyinyi mnazifahamu. Kwa hiyo mtusaidie pia kuambia wanajamii kwamba kuwepo humu ndani sio bahati, ni mitihani Mungu aliotupa. Kwa hiyo wasiendelee kuchochea migogoro kwenye jamii, waendelee kuhubiri amani huko kwenye jamii, ili haya ambayo yanawakuta hawa ambao wako humu ndani yasitokee. Sababu kuna wengine wako humu si kwa sababu ni mayatima, ni kwa sababu wazazi wao wako kwenye migogoro ya familia, na wengine wamezaliwa, wengine wamewakataa na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo nyie kama waumini mmeguswa mkaona kwamba sadaka yamfaa kila mtu. Mimi sio Muislamu, lakini nafahamu kwamba sadaka inamfaa hata asiye muumini, ila dhaka lazima apewe muumini. Kwa hiyo nawashukuru sana tena kwa mara nyingine, niwaombee kwa Mungu awajalie kile kidogo mlichokikusanya kwa shida, siku mkiamka mjaliwe kupata maradufu zaidi, ili muwape wengine zaidi waliotuzidi na sisi.
Hapa tunashukuru sana kwa ujio wenu. Kwa niaba ya shirika la SOS, Mwenyezi Mungu awajaze kila la heri kwa hichi mlichokifanya tena leo siku tukufu ya Arafa. Tunawashukuruni sana, poleni kwa safari na karibuni tena.
Sikukuu ya Eid al-Hajj inataraji kufanyika tarehe 22 Agosti mwaka huu. Mimi ni Edmond Ruta, Barmedastv.